Yes, exclusive news ndugu mtazamaji wa Prince Online TV. Right now tunakuletea taarifa ambayo inaendelea kutrend siku ya leo kutokana na matokeo ya vijana wetu hawa form 4 2018 waliofanya mitihani yao ya kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2018 Novemba. Kati ya haya matokeo yaliyotoka hapa tunakuletea kijana ambaye ameweza kuongoza kitaifa, na tunazungumzia namba 1 kitaifa matokeo ya form 4 2018 nchi nzima ya Tanzania. Mjue mwanafunzi bora kitaifa kidato cha 4 2018. Yeye ametoka katika shule ya Ilboru. Kwa ufupi tunakupa taarifa ya mwanafunzi huyu. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Ilboru ya Arusha, Hope Mwaibanje ameshika nafasi ya kwanza kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2018 yaliyotangazwa NECTA leo Januari 24, 2019. Hope Mwaibanje ndiye mtahiniwa aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2018 yaliyotangazwa leo Januari 24, 2019 mjini Dodoma na katibu mkuu wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Charles Msonde. Akizungumza na wanahabari leo, Dr. Msonde amesema Mwaibanje wa shule ya sekondari Ilboru ndio amekuwa kinara akifuatiwa na Avith Kibani wa Marian Boys ya mkoani Pwani. Walioshika nafasi ya tatu hadi ya sita wote ni wa shule ya sekondari ya St Francis Girls ya mkoani Mbeya, ambao ni Maria Manyama, Atugulile Mlimba, Flavian Kongoki na Letishia Ulaya. Mwanafunzi wa saba na wa nane kitaifa ni Gibson Katuma wa Bryson Jandwa, wote wa Marian Boys ya mkoani Pwani. Idegarda Kiluba wa St Francis Girls ameshika nafasi ya 9 kitaifa na Isaac Julius wa Marian Boys ya Pwani ameshika nafasi ya 10. Kwa matokeo hayo, kati ya watahiniwa 10 bora kitaifa, watahiniwa watano ni wa shule ya sekondari St Francis Girls, wanne wa shule ya Marian Boys, huku Mwaibanje akiwa pekee wa shule ya sekondari ya Ilboru ambaye ndiye pekee ameweza kuongoza kitaifa. Kwa mujibu wa Dr. Msonde, matokeo hayo yanaonyesha kuongezeka kwa ufaulu kwa watahiniwa kwa asilimia 1.28 kutoka asilimia 77.09 ya mwaka 2017 hadi asilimia 78.38 mwaka 2018. Takwimu zinaonyesha idadi ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri wa daraja la kwanza hadi tatu imeongezeka. Mwaka 2016 ilikuwa asilimia 27.60, mwaka 2017 asilimia 30.15 na mwaka 2018 asilimia 31.76, amesema Dr. Msonde. Kwa habari na taarifa zinazoweza kutokea ndani na nje ya Tanzania, taarifa za kiuchumi, kibiashara, kimichezo, kimziki, zote tutazipata katika chaneli yako pendwa Prince Online TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe chaneli yako, tutakusogezea kila taarifa ambazo zinaendelea kutokea na kutrend ndani na nje mpaka Tanzania. Na ndugu mtazamaji, unaweza ukawa karibu kabisa katika chaneli yako hii kwa kutoacha kukomenti kwa kila taarifa unayoiona. Unaweza ukatoa ushauri, unaweza ukatoa neno lolote kwa ajili ya kusupport ya kazi za waandishi mbalimbali wa habari. And Prince Online TV, ulipo tupo, tunakuhabarisha kwa kina, tunakuambia dunia kiganjani pako. Asante.